Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, naona kama umesogea kwenye tukio kama hili la Yanga, ikiwa kwa muda mrefu Yanga haijafanya tukio kama hili, sasa imefanya tukio kama hili. Unaamini nini hasa ambacho kinaenda kutokea katika klabu ya Yanga? Matumaini yanarudi kwa kuweza kukutanisha vizuri viongozi pamoja na wachezaji?
Ya, kwanza kama mimi mchezaji napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii. Ni mara chache sana kwenye klabu kubwa kubwa katika mwezi kama huu mtukufu kukutanisha timu. Mara nyingi watu washazoea wanakutanisha timu kwa wakati wa kutoa tunzo za wachezaji nini, lakini hii inakuwa ni jambo la heri kabisa. Pia Mwenyezi Mungu naye analipokea kwa sababu unamfutulisha mtu ambaye amefunga, kuna thawabu zake unazipata. Kwa hiyo nadhani kwa klabu na mtu aliyeandaa hivi kuna thawabu anazipata ili kuweza kuwafikia yale malengo ambayo tunahitaji sisi kwa msimu ujao, kwa sababu msimu huu hatujafanya vizuri kama tulivyokuwa tumepanga. Tulikuwa tunahitaji kuchukua ubingwa ila hatujafanikiwa kwenye hilo, lakini kwa hivi vitu vya sasa hivi nadhani kitakuwa ni kitu kizuri sana kwetu.
Unaambia nini mashabiki sasa wa Yanga baada ya kufanya tukio kama hili, na ukiamini kwamba msimu ujao kuna neema ambayo inatokea katika klabu ya Yanga?
Mi naomba shabiki msimu ujao kama kocha anavyosema atahitaji kufanya usajili mzuri, kwa hiyo na hata mashabiki basi wanahitaji waweze kumuunga mkono kocha ili kuweza kufanya vile vitu ambavyo nadhani vitakuwa ni msaada kwa klabu yetu kwa hapo baadaye ili kuweza kufikia yale malengo ambayo nadhani msimu ujao tuweze kuchukua ubingwa. Hicho ndio kitu kikubwa sana kwetu.
Nikushukuru sana Sheikh.
Haya.
Shukrani.
Unahitaji eh?
Tambwe.
Eh. Au najileta mwenyewe?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Kwema kabisa.
Ah, kwema, tunashukuru Mungu.
Bwana Hamisi, tunaona Yanga imeandaa tukio zuri la kuweza kufuturisha ikiwa kama neema ambazo zinakuja katika klabu ya Yanga ikiwa imepaka uongozi mpya. Unaona nini ambacho kinaenda kutokea katika msimu ujao?
Tunaona kama hii ndo mwanzo na tunafikiri tunaona kama msimu ujao tunaweza kufanya vizuri kutokana na umoja utakuwepo kati ya viongozi na wana Yanga wote kwa jumla.
Baada ya uongozi mpya kutoka mara ya kwanza, sasa wachezaji mnakutana na uongozi mpya na ikiwa ni neema kuelekea msimu ujao, unaona kwamba kitakuwa ni kitu sahihi cha nyie sasa kuweza kufikisha zile matatizo yenu na kuweza kuijenga klabu upya na kuweza kufanya vizuri msimu unaokuja?
Ndiyo vizuri, na wenyewe wanajua kama Yanga ilikuwa matatizo, wanajua na wanafahamu hilo. Sasa kwa hiyo ni kujazia jazia tu kuangalia kipi kinakosekana, kipi kinahitajika ili tuwe kitu kimoja na kufanya vizuri msimu ujao.
Unaambia nini mashabiki wa Yanga ambao wamekata tamaa na klabu yao, lakini sasa hivi inaundwa upya na kuweza kufanya vizuri kurudi kama katika msimu mwingine?
Ah, wasikate tamaa, wasikate tamaa. Hivi ndo tunaanza, tumepata uongozi mpya, kwa hiyo nafikiri kama mambo yatakuwa vizuri, tutakuwa na ule umoja wetu wa zamani, turudi nafasi yetu kama zamani.